Usia. Jambo mawili yafuatayo. Tarehe 28 tuna kupitia taasisi ya Enabel na manispaa ya Kigoma Ujiji tumeandaa kongamano kubwa la uzinduzi wa siku ya ukatili, kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Kigoma. Vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia vimekuwa vimeshika hatamu mno kiasi kwamba si ajabu unasikia mume amemuua mke na mke amemuua nani? Amemuua mume. Sisi katika upande wa Waislamu mpaka sasa kuna vifo zaidi ya 6 vimekwisha tokea, mume anamuua mke. Tumefahamiana vizuri? Na mke anamuua nani? Anamuua mume. Kuna kitu tutakuwa tumekosea. Sasa katika kulipinga hilo tunashirikiana pia na mashirika mbalimbali ikiwemo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tumeandaa kongamano hilo la kuzindua mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa nini? Wa kijinsia, ambavyo kiuhalisia wake kabisa zaidi waathirika wakubwa ni Waislamu. Wanaofanyiana mambo haya ni nani? Ni Waislamu. Ndo mashauri yamejaa pale halmashauri. Kwa hiyo mtambue hilo. Sasa mnaombwa nyote kwa umoja wenu muweze kufanyaje? Muweze kuhudhuria siku ya tarehe 28 kuanzia saa 2:30 asubuhi, na mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa mambo ya afya pamoja na vitendo vya waziri wa afya na ukatili wa kijinsia Dorothy Gwajima. Kwa hiyo na nyinyi wote Waislamu mnaombwa muhudhurie. Lakini swala la tatu ni kukemea vitendo vya rushwa. Rushwa haijalishi ni kwenye taasisi za kidini, rushwa haijalishi ni kwenye taasisi za kiserikali au taasisi binafsi. Tumefahamiana vizuri eh? Tajiri aliye na hali nzuri anapotaka kupata huduma anatumia utajiri wake kupata huduma kwa haraka. Maskini aliye na hali mbaya anaumwa mpaka anataka kufa, huenda akakosa huduma kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa rushwa. Nafikiri haya mnayajua na mnayatambua, yameenea. Tumefahamiana vizuri. Na mimi nikilenga zaidi kwamba sisi Waislamu kwa upande wetu yapo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo anasema arrashi wal murtashi finnari, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote ni wapi? Wote ni motoni. Maana yake ni nini? Hasa katika kipindi hiki tunakuwa tunawachagua wanasiasa wengi ambao ni wanafiki na waongo, wanaokwenda kinyume na matakwa na mahitaji ya jamii yetu. Anakuja kwako kwa kipindi hichi anakugharibu kwa kukupa shilingi 10,000 au shilingi 5,000. Alafu wewe unamkabidhi maisha yako ya miaka 5. Ile hali hiyo miaka 5 anakwenda na hafanyi kitu chochote kile. Tumefahamiana vizuri? Maana yake amekudharau na unauza utu wako. Tumeelewana vizuri? Unauza heshima yako. Unaweza ukamwacha mtu sahihi ambaye mwenye uchungu na uzalendo kwa sababu ya umaskini wake, na ukampa mtu ambaye hana uchungu, hajali maisha ya watu, hata swala la usafi tu kwenye mtaa wake hajui, mpaka apigiwe simu na mkurugenzi, bana, leo kuna usafi. Sasa viongozi wa namna hiyo kwenye jamii yetu hatuwataki. Hatuwataki viongozi ambao kazi yao ni kuja kumong'onyoa maadili yetu ya Uislamu pamoja na maadili mengine. Tumefahamiana vizuri? Lazima tutumie fursa tulionayo kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima yetu sisi kama jamii kwa ujumla, ijapokuwa Waislamu kwa sifa ya pekee, lakini kama jamii kwa ujumla turejeshe heshima ya kuwapata viongozi wenye uzalendo watakaosimamia yale ambayo tunayoyataka, lakini pia kutengeneza kizazi kilichokuwa bora kwa mustakabali wa jamii yetu kwa ujumla.